Tunakwenda kwenye raundi nyingine. Huo ndio mpira. Jambo la msingi ni target ni nini? Malengo yako ni nini? Na sisi malengo yetu ni kushinda na tumeshinda, tunasubiria ya pili.
Nikikumbuka vizuri nilisikia Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu alisema malengo yenu ni makundi kwa msimu huu, lakini nikitazama msimu uliopita mmefika katika hatua kubwa, msimu uliopita mmefika mpaka fainali kwenye kombe la shirikisho. Naamini kuna malengo ambayo mnayo nyinyi viongozi, hamtaki tu kuyaweka bayana, lakini pengine ni malengo ambayo mngetamani mfike mbali zaidi. Nini ambacho unawaambia wananchi kutokana na kikosi ambacho umekisajili? Mna kikosi kipana leo, hamna Mzize, hamna nani, hamna nani, wako jukwani, lakini kikosi.
Ni kweli malengo yetu sisi ni kucheza makundi, lakini lengo kubwa sisi ni kuvuka hatua ya mbele yetu kabla ya kwenda hayo makundi. Hizi hatua za awali pia ni ngumu. Timu ikiwa imeshinda kwenye ardhi ya nyumbani kwao kule ikachukua ubingwa ikamaliza nafasi ya pili, inakuwa ni timu kubwa. Ikisha qualify kucheza Champions League inakuwa ni timu kubwa. Kwa lengo la kwanza ni kuvuka hapa, alhamdulillah tumevuka. Lengo la pili ni kwenda kushinda hiyo mechi inayofuata, twende sasa kwenye hayo makundi. Ndio target kubwa. Kuhusu kununua, amini kuwa na wachezaji wengi, kuna factors nyingi ambazo zinasababisha sisi tuwe na wachezaji wengi. Ratiba yetu ni ngumu, tuna mashindano mengi tunashiriki, tunashindana ligi, tunashindana hii Champions League, kuna kitu itakuja Confederation kwa maana ya FA. Kwa hiyo wachezaji wana rotate kulingana na hatua tutakayokuwepo, kwa sababu ratiba ni finyu sana, na wewe unaona ndani ya muda mfupi tumecheza mechi nyingi. Tumeweza kucheza na Simba usiku ule ule tumesafiri kwenda Angola, baada ya siku moja tumecheza mechi, baada ya siku moja tumesafiri tena kurudi hapa, baada ya siku moja tuna mechi leo. Kwa lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kusaidiana kupokezana ili mradi tupate mafanikio.
Shukrani, shukrani sana.
Nawashukuruni sana.